Na makeup, urembo, style.
Hello fashionistas, mambo vipi? Najua mtakuwa mnashangaa shangaa niko wapi, niko wapi bwana bwana. Leo nikasema nimvamie dadangu, dada mwenye mambo yake hapa mjini. Ni nani huyu? Usiende kokote kwa sababu leo show ni iko hot sana, na kama unavyoona mwenyewe nimekaa hapa, nimependeza, location kali kabisa. Niko nyumbani kwa Lulu Diva, Divana, sexy Lulu.
Oh yes. Oh yes.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, bwana, asante kwanza kwa kutukaribisha. Eneo liko zuri kabisa.
Asante sana.
Naweza kuhakikishia fashionista bwana, hapa nilipo sio kule location kwetu tumepandisha, no, hapa ni kwa Lulu Diva.
Oh.
Bwana, kwanza nimeingia naanza kuona tu mbwa mbwa wale nini, na nafika ndani hapa naona mambo kama hayo hayo.
Yes.
Nini siri? Ni kwamba ni unapenda sana mbwa au tu hizi manyoya nyoya zinakuchanganya?
Mimi actually mimi napendaga sana manyoya. Napenda manyoya manyoya, napenda petizi, napenda wa mbwa, napenda kufuga mbwa sana. Kwa hiyo ndio maana hata kuna details za viumbwa mbwa, yani kuna vitu vya mbwa mbwa ukosi.
Ndio. Yeah.
Yes, kama hivyo nina mbwa. Nafuga mbwa by the way sita.
Sita.
Yes. Nafuga mbwa sita.
Inawezekanaje hivyo? Unajua mbwa kwanza wanauzwa expensive, pili kuwatunza ndo mtihani kabisa.
Yes. Okay, mi nilianza kufuga mbwa wawili tu, alafu hawa wengine wamefanya kuzaliana.
Ah.
Kwa hiyo sometimes nawapa marafiki zangu, lakini sasa hivi ndo nafikiria kufanya biashara ya kuuza mbwa.
Sasa hapo kabla ya biashara itabidi mimi niingie hapo kidogo kidogo sasa.
Na wewe pia upate kama marafiki walivyopata.
Ndio.
Okay, no problem.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni kitu unapendelea sana sana.
Yes, napenda. Unajua mi nyumbani kwangu since mamangu alivyofariki, nimebaki peke yangu.
Oh.
Yaani familia yangu kila mtu anaishi kwake, yani bibi yangu anaishi kwa kwangu, ndugu zangu wengine wanakaa, kila mtu anajitegemea. Kwa mimi I have no family kama vile ya kukaa nayo. Mfano labda ningekuwa na mtoto, ningekuwa na watoto, labda na mdada au whatever. Sasa mimi niko peke yangu, kwa hiyo niko mwenyewe.
Yeah.
So sometimes ni kama ni viumbo vya kuvifuga, lakini mtu mwingine akiwa anabwekewa nje anaogopa hata kuja, kwa sababu akija humu ananikuta niko peke yangu na my young, she's my assistant.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tuko wawili tu nyumba nzima. Kwa hiyo at least vinatuchangamsha ile kufikiria wanataka kula, wanataka hiki.
Lakini vinawachangamsha, yes.
Kwa hiyo not bad.
Na sisi kweli walitukaribisha.
Na waliwapokea.
We. Hatari sana. Ukiachana na hiyo ambayo nimeipenda sana, nimeongelea mama, kitu ambacho pia nimenotice humu ndani, picha zake zimejaa sana.
Okay.
Najua tutapata hata kuzoom zoom kidogo kwa karibu, lakini picha zake zimejaa, inaonyesha namna gani upendo wako bado upo kwake.
Yes. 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 Upo, yes.
Lakini bwana Lulu Diva, ni kipi ambacho unakifanya kuweza ku keep up? Una glow, eh? Mambo yanaenda, mavazi na kila kitu. Nini siri yako hasa kwenye kutunza mwili wako, ngozi na kila kitu, sura, urembo, lakini hizo lenzi dada?
Hizi lenzi mwenzangu nimeona tu kwamba zinawakera watu na mimi kukera ndo kitu ambacho napenda, nikaona niwe nazivaa.
Yeah.
Lakini by the way mimi napenda kuvaa hizi contact, alafu pia kuhusiana na mimi kujikeep nini, kiukweli sina hata siri maalum, lakini najitahidi unajua kuweka vitu moyoni sometimes vinakufanya mtu unabaki unazeeka haraka.
Yeah.
Kwa hiyo najitahidi mimi nisiweke vitu moyoni na nafanya vitu vyangu na focus na sali. Sorry, ngoja nitoe. Nasali sana, namuomba Mungu, lakini nakula healthy.
Maji mengi.
Maji mengi kidogo.
Kuna hizi vitu siku hizi zinaonekana sana huko mitandaoni, spa, wapi huko, ni vitu vya kawaida, lakini wengi sisi tunaviogopa. Kuna hizi vitu watu wanachomwaga, wanatiwa vile, na kama nimekuona fulani hivi.
Yes.
Hebu tupe ile kwanza, ni nini na ni kitu healthy, ni kitu hakina madhara?
Yeah, yes.
Kwa sababu kwanza mimi ukitajia tu sindano na panic, alafu sasa ile inatiwa na sindano.
Of course.
Hebu tueleweshe Lulu.
Actually mimi nani hiyo ni gluta infusion.
Okay.
Ni sindano za unafanya za kufanya ngozi ku glow.
Okay.
Actually mimi kiufupi nisiwe muongo, nishai kutumiaga vitu ambavyo vilinifanya nikaharibika ngozi.
Okay.
Nilitumiaga product ambazo sijui hazikunipenda au hazikuwa na ubora ambao nilitarajia. Kwa nikajikuta nimeharibika, nimetoka vidudedude mikononi, usoni, yani nina vile watu wanasema sugu, sijui nini. So nikapata hawa watu wanaitwa Gluta, kwa wakanisaidia, nikapata zile sindano hizo zinasaidia kutengeneza seli za kukuza ngozi.
Okay.
Umeelewa? Na ni plants, yani ni za mitishamba lakini wameziweka katika in a way ya sindano, kwa sababu hata hizi dawa ambazo tunatumia za hospitali ni mitishamba, ila wametengeneza kama vidonge, ila wao ni mitishamba lakini wametengeneza katika way ya sindano.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unawekwa, zinaingia kwenye damu, zinafanya hivyo. Kwa hiyo saa zingine hata kama mtu utengenezi tu ngozi, inashauriwa kwa mtu at least pia awe anatumia, kwa sababu inasaidia mambo ya metabolism ya mwili, kwenye mambo ya kuwa active, lakini pia inatoa zile uchafu kwenye kuna kula vitu ambavyo sometimes sio healthy, lakini pia tunapaka vitu saa zingine sio pia healthy, tunatembea kwenye majua makali, kwa inahitaji saa zingine pia kila mtu awe anafanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo niliona nifanye, na nilifanya almost for 6 months, nilivyoona nimekaa sawa, nimetosheka, nimeacha.
We, kwa ni kitu healthy kabisa na hiyo 6 months ina maana labda ni unaanza sijui mwezi wa kwanza inakuwa ina hiyo procedure au unavyotaka.
Yes. Yani kwa wiki unachoma once. Inategemea na wewe unavyotaka.
Ah.
Yaani ni uwezo wako, kwa sababu kwa sindano moja sio 250,000 au 300,000 kwa one sindano.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukiona uwezo wako unaweza ukataka tatu kwa wiki, au kama mimi nilikuwa nachoma sindano moja kwa wiki moja. Kwa hiyo kwa mwezi nachoma sindano 4.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapiga po 4 mara 6, ndo sindano ambazo mimi nimezichoma.
Mpunga huo mrefu.
Hapana.
Na hiyo ni ngozi tu, hatujaongelea makeup brands anazotumia, hatujaongelea mawigi, hatujaongelea nguo.
Yes, ni ngozi.
Hebu tuongelee ile wigi kwanza hapo, unaona tuachane na
Sasa yani hiyo nimejaribu kutoa kuelezea kwenye upande wa kiasi kwamba kuna kila mtu mwenye, kuna mtu mwingine anaogopa kwamba mimi mtu mwingine anaweza kaamua kwamba kwa mwezi mimi nitachoma moja tu. Pia ni nzuri kwa sababu labda huo ndio uwezo wako, lakini pia ina kitu pia inaweza ikafanya katika mwili.
Ndio uwezo wake, yeah.
Sio kwamba ukichoma moja ndio haitoonyesha majibu.
Yeah.
Ina maana kwamba ni uwezo wa mtu.
Uwezo wa mtu, yeah.
Yes.
Lakini ukiachana sasa, sitaki bei kwenye mawigi, naona umeenda huko kasa, najua hapo pesa ni ndefu inayokimbia, lakini nimekuona pia kwenye mionekano tofauti tofauti siku hizi, nimekuona kwenye kile kishort bob bwana, kilikuwa kinawaka, ndio cha blonde.
Amna. Yes. Yes, kiwigi cha white, cha blonde. Yes.
Hebu niambie, ukavaa na suti yako. By the way, kuna ile duka pale, hebu tupe siri ya ile duka, ni wewe mwenyewe au ni una represent brand?
Yes. Okay, ile ni mimi nafanya brand ambassador Men Destination ambao wanahusika na masuala ya kuuza suti, then na suti zenyewe ni za kiume na products zao ambazo zipo ni za kiume.
Okay. Yeah.
I know watu wamekuwa shocked sana kujua kwamba yani brand ambassador wa kike anaendaje kuwa kwenye nani ku present duka ambalo ni nguo za kiume.
Ndio. La kiume, yes.
Lakini as you know, sisi watoto wa kike tuna zile test, tuna zile touch ambazo tunazijua kwamba kaka akivaa hivi au mbaba akivaa hivi lazima apendeze.
Kabisa.
Kwa hiyo zile touch mimi ninazo. Nadhani wameangalia vitu vingi sana ambavyo kuna vigezo vyake, wakaamua kunichukua na hawatukuishia hapo. Nimeweza kwenda hadi sehemu ambazo wanachukua mzigo Uturuki na baadhi ya sehemu mbalimbali ambazo wanachukua mizigo, the way ambavyo wana order tumeweza kushauriana.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nimekuwa balozi na zaidi ya balozi kwenye kitu chao kwa jinsi ambavyo nimeplay part yangu ya.
Yes. Yaani ukiniuliza mimi bwana, nitasema ile duka LULU DIVA, kwa sababu ulivyokuwa kwanza unatuvuta twende Uturuki wote, twende tukaangalie, nimechukua mizigo ndo hii, umetufikisha dukani bado.
Uturuki ule tukaangalie.
Hebu tupe test fulani hivi ambazo unazoziongelea wewe ni mkali kwenye hizo, kabla hatujaenda kwenye ule muonekano wa kile kiwigi, tupe test ambazo za suti kwa mwanaume.
Testi za suti za kiume.
Yeah.
Okay, kuna testi za aina tofauti tofauti. Kuna kama material tu ya suti. Kuna polyester, polyvisca na viscon.
Yeah.
Polyvista ni viscon na polyester ndio vimechanganywa. Alafu kuna wool.
Okay.
Sasa wool unaambiwa kwamba hiyo suti ya wool kitambaa chake ndo most expensive suit ambayo mtu akiivaa mwenyewe unaiona na material jinsi ilivyo. Kwa hiyo mi huwa napendelea sana kuwashauri wateja wool, kutumia wool, lakini wool inakuwa ni more expensive. Yani hela yake kidogo ni juu tofauti na hii polyester, polyvisca na viscose. Kwa hiyo hizo ndo touch ambazo mimi nazijua, lakini kuna aina sasa ukija katika jinsi ya muonekano wa suti, kuna hizo Tanzania tumezoea two buttons, one button, yes, lakini kuna four buttons, kuna six buttons.
Muonekano wa suti yenyewe. Six buttons.
Yes, na single, na hiyo single button, lakini single button ipo siku zote, lakini ukivaa four buttons kidogo unaonekana tofauti unavyo watu wameweka tu muonekano wao kwamba nikivaa two buttons au single button ndo napendeza, lakini mi napenda nikimwona mtu amevaa six buttons zinakuwa zina muonekano hapa, vifungo viwili hapa, hapa viwili, then na hapa.
Siku nyingi, yeah.
Kwa hiyo ukivijumlisha vile ina maana ndo wanaita six buttons. Kwa hiyo ni mionekano ambayo mimi ninaijua, nikimuona tu mtu na jinsi alivyo najua kabisa huyu akivaa two buttons au akivaa six buttons au four buttons atapendeza.
Six button, yeah.
Yes.
Leo nimekuja kufahamu bwana Lulu uko vizuri kwenye fashion. Tena kama unaweza kudescribe vitu vyote hivyo kwa upande wa mwanaume, vipi kwa mwanamke?
Hamna.
Ndio maana hata kwenye fashion hukai mbali sana na upo vizuri kabisa.
Hamna, najitafuta.
Tuongelee sasa ule muonekano ule ambao ulivaa kama sijui ni purple lavender suit ile, lakini juu ukachukua ile blonde wig.
Wa yes, yeah.
Nipe ni muonekano tofauti sana, sijawahi kuona nao kama ni mara moja labda bahati sana, lakini muonekano ni mpya kwangu kwa kweli kuona, nadhani hata kwa Watanzania.
Yeah. Oh.
Lakini ukaendana vizuri kabisa, viatu vikamatch. Ilikuwaje mpaka ukasema leo mimi natoka tofauti?
Toka niko kule nilifikiria suti kwa sababu mimi tulijua kabisa tutafanya launch ya kuzindua.
Yeah.
Kwa nilikuwa na hitaji kuvaa suti kwa sababu naenda kurepresent suti.
Yeah.
Kwa wenyewe wakaniambia kwamba tuchague. Kwanza tulikuwa tunavutana. Mimi ndio nilikuwa nataka white. Mimi nilikuwa nataka pale siku ile nivae white.
Very white, yeah.
Yes, lakini tulipita duka moja hivi nikaona suti ya purple inavutia. Nikasema mimi nikiangalia nyuma sijai kuvaga suti ya purple. Kwa hiyo nikasema natamani kuvaa hii suti. Niichukue hii. Kwa nilivyoichukua ile suti kuhusiana na nywele hata sikufikiria. Lakini nilivyorudi nikaa najaribu kuangalia design za nywele ambazo mimi sikuwahi kutengeneza. Na nikaiangalia jinsi suti ilivyo, nikivaa nywele ikiwa ndefu itaifanya details za suti huku isionekane.
Yeah. Yes. Na pale uko kwa ajili ya suti.
Na nahitajika suti ionekane.
Jamani.
Kwa niki add manywele mengi, nikiweka details nyingi, nitafanya ile suti ionekane iko very busy.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona hapa ambacho ninaweza nikafanya, nitengeneze short wig, lakini ambayo mtu pia akiniangalia atatamani kuendelea kuniangalia kuanzia juu mpaka chini.
Yeah. Mpaka chini.
Kwa hiyo nilichofikiria nikaona okay, hapa niweke nywele ya blonde fupi ambayo sijawahi kuiwekaga.
Yes.
That was my first time kuweka ile style ya nywele.
Okay. Unaonaje kama ukafungua na jingine la kike utupe hizo data details? Mambo ni mengi sana kwa Lulu Diva. Sio tu vizuri unafanya vizuri tu kwenye muziki, na saizi naona watu unawachezesha na vitambi. Lakini pia kwenye fashion uko vizuri sana. Lakini bwana, kuna maneno yalikuwa yanaendelea endelea hapa.
Asante sana.
Umeenda Uturuki, kabla hatujajua kama ni mambo ya duka, yes.
Duka sini.
Umeenda Uturuki, lakini kama amerudi hapa shape imebadilika kama hivi na hivi.
Ongo.
Hebu waambie fashionistas hapa.
Yaani wenzenu mimi hata sijabadilisha chochote. Of course nilikuwa ninatamani kwa sababu vitu vya kufanya surgeries, kufanya of course ni muonekano, unatengeneza muonekano, na hasa sisi kama wasanii mionekano yetu ndo hela.
Yes. Yeah. Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Unavyofanya appearance, mtu anaangalia appearance yako, anakuja. Kwa hiyo ukiwa na muonekano mzuri pia inakuongezea kitu.
Yes.
Kwa hiyo nadhani hiyo ikifika wakati sahihi nitafanya, wala sitawaficha Watanzania, nitawaambia nimefanya.
Yeah.
Lakini sasa hivi bado sijioni kama nahitaji kwenda kufanya, lakini kitambi kanakuja.
Bado. Lazima kama katoke hivi.
Lakini kwa sasa hivi unajua kuna kupata familia, kuwa na watoto.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya vitu vyangu ambavyo nikiwa navyo tayari naweza nikafikiria mambo ya kufanya hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi naangalia kwanza Maisha na vitu vingine, then hayo mengine nadhani yatakuja tu.
Yeah. Lakini pia kuna wasanii wengine washafanya tayari, wengine labda zimekuwa zimeharibika kidogo, botched, wakaenda tena wakarekebisha, wengine zimerudi very perfect, watu wako vizuri kabisa na ziko na za aina tofauti tofauti.
Nikarekebisha. Oh yes.
Hii labda haikutishi au wewe unahitaji kufanya research uone kama hichi kitu kipo kinafanyika vizuri. Kwako upande wako ikoje?
Of course mimi nishai kufanya research.
Okay.
Nishai kufanya research kwenye surgery za matiti.
Okay.
Yeah, yes, nilikuwa nahitaji kufanya surgery ya matiti. Kwa hiyo nilivyouliza, ilikuwa ni South Africa, sijui sikumbuki vizuri. Nilivyo nani nilipewa hadi details na I have even documents hapa zikiwa zinaelezea
Okay.
hasara na faida.
Okay.
Hiyo karatasi hiyo nadhani ninayo, nitakupa usiku.
Tutaiona kwa karibu.
Zikiwa zinaelezea hasara na unajua kila kitu kina advantage na disadvantages, eh?
Yeah.
Kwa hiyo niliposoma zile disadvantage zake, nikaona kwamba sitoweza kunyonyesha. Nikaona hii hapana.
Na wewe unataka.
Yaani niwe na mtoto alafu tena nishinde kumnyonyesha mtoto wangu? No, nahitaji feeling ya mama na mtoto. Kwa hiyo nikaona hapana, hii kitu haiwezekani. Then kuna siku tena nikawa ni rafiki yangu aishi hapa Tanzania, akawa anahitaji kwenda kufanya kwa nilivyoona zile process, yani zinanitisha muda mwingine, lakini kuna vingine yani matokeo yake ni mazuri, lakini zile nani zake, jinsi procedure zake mpaka zifanyike kidogo zinatisha.
Okay. Okay. Yeah. Procedure. Zinatisha.
Ukiwa na roho rahisi huwezi.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi najua wewe ni mkali sana. Ukiangalia ulezo uvaa, lakini pia nakumbuka kuna music video ulisha kufanya na Rich Mavoko ukiwa na nyoka. That was very creative, lakini ulikuwa unaonekana kabisa hauna shida naye. Hebu tuambie, ni kweli ilikuwa ni rahisi kama inavyoonekana kwenye video au ilikuwa kuna heka heka kidogo pale?
Eka ilikuwepo nyingi sana. Ya kucheza na ule nyoka.
Yeah.
Yule nyoka kwanza zilikuja nyoka kama tatu, afu ni mikubwa vile vile. Kwa hiyo zile nyoka kuna maji mnanawa then ili muweze kuwashika wale nyoka.
Yeah.
And kila baada ya dakika sijui 5 au 3 inabidi abadilishwe yule nyoka. Kuna nyoka ambaye yule nyoka amebadilishwa pale karibia mara 3 au mara 4, ambaye mara 3 kwa sababu wapo watatu ambao wanafanana vile vile.
Ah.
Kwa anatolewa huyu anawekwa mwingine, lakini ikiendelea mtu hawezi kuona kwamba kuna utofauti wa nyoka yule na nyoka huyu.
Yeah, kuna tofauti, yeah.
Kwamba akikaa baada ya kama dakika kadhaa anaanza kunotice kwamba amemwatachi binadamu au kiumbe tofauti na yeye.
Ah, okay. Kwa anaweza kureact kwa namna yoyote.
Ehe, lakini kuna muda unaona kabisa anabana, yaani nyoka anabana. Anabana. Kwa hiyo actually ilikuwa inanitisha, siwezi kusema sikuwa naogopa.
Yeah.
Nilikuwa naogopa sana. Mpaka kiasi kwamba nikasema hivi sasa huyu nyoka amwezi Rich Mavoko ndo aonekane naye. Rich akaniambia wewe sitaki. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni shida tafrani, lakini alhamdulillah tuliweza kufanya, yeah.
Yeah. Mambo yakaenda ya. Na mimi nikasema siku nikipata nafasi ya kukaa na Lulu Diva lazima niulize ile swali kwa sababu it looked very sexy na kweli wewe ndo sexy Lulu Diva.
Na lazima nimuulize.
Kwa hiyo ikaendana kabisa na ile video na kila kitu uliweza kudeliver.
Oh yes, yeah.
Na makeup, urembo, style.